Dozen Selection.
Bana, beef la Harmonize na Rayvanny limeenda mbali zaidi. Kila mtu anatoa comment yake akianza kuzungumzia vile ambavyo wanarushiana maneno kule mtandaoni, au sio bana? Ilianza jana na mwisho wa siku imefika mpaka leo zaidi, kila mtu anatoa point yake, lakini point ya mtu mzima Idris Sultan imekuwa tofauti kabisa na vile ambavyo wengine walikuwa wanawaza, au sio bana? Pengine anaweza kuzungumzia kwamba upande wa Rayvanny, lakini pia upande wa Harmonize, lakini yeye kaja tofauti kabisa. Idris amezungumzia upande wa lebo ya Alikiba Kings Music, na point yake kubwa ni kuhusiana na baada ya kuona Harmonize na Rayvanny wakizungumzia kuhusiana na kutoka kwenye lebo na kutoa kiasi cha pesa ili kuweza kuilipa lebo. Harmonize alilipa WCB milioni 600, lakini pia Rayvanny yeye alilipa kiasi cha bilioni 1 pale WCB Wasafi. Lakini Idris anakuambia kwamba pale Kings ni kwamba design fulani wao wanaondoka kimya kimya bila kufanya malipo yoyote. Kupitia hizo story yake anasema kwamba in the meantime wasanii wa King Music wanaondoka kwa kusema tu Sheikh Kiba, basi inshallah hata walipe kitu kwa raha zao. Hii ni point ya Idris akizungumzia kuhusiana na sakata la Rayvanny pamoja na Harmonize, lakini yeye ameenda pembeni kabisa kwamba wasanii wa Kings design fulani huwa hawalipi chochote kile ambacho wanapokuwa wakiondoka kwenye lebo zao. Mfano mzuri kwa Shida na Kili, hatukupata story yoyote kwamba walipe kiasi gani cha pesa ambacho kiliwafanya waweze kuondoka pale Kings. Lakini tunaposikia kwa Rayvanny pamoja na Harmonize waliondoka Wasafi, basi ni pesa ambazo walimwaga kuweza kuondoka pale, au sio bana? Hii ni point yake. Wewe pia una point gani? Drop comment yako, tukomentisha kila mwanao. Mimi ni JP Mchizi Kichizi. Ilikuwa ni Get to Know Dozen Selection. I hope umeweza kuenjoy kila mwanao. Endelea kubaki nasi.